We knew it from the start. I see it in your eyes, you can feel it from my heart. From here on after, let's stay the way we are right now and share all the love and laughter that a lifetime will allow. I cross my heart and promise to give all I've got to give to make all your dreams come true. In all the world, you'll never find a love as true as mine. You will always be the miracle that makes my life complete. And as long as there's a breath in me, I'll make yours just as sweet. As we look into the future, it's as far as we can see. So let's make each tomorrow be the best that it can be. I cross my heart and promise to give all I've got to give to make all your dreams come true. In all the world, you'll never find a love as true as mine. And if along the way we find a day it starts to storm, you've got the promise of my love to keep you warm. In all the world, you'll never find a love as true as mine. A love as true as mine.
Ee Mungu, wewe ulipomuumba mwanadamu ulitaka uwepo umoja kati ya mume na mke. Uwaunganishe hao watumishi wako kwa kifungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wewe umewapa kupendana, uwape pia kuwa mashahidi wa mapendano hayo.
Sura ya 3 aya ya 12 mpaka aya ya 17. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi.
Michael na Rachel, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu? Peaneni mikono ya kuume, wote mgeuke, kila mmoja mshike mwenzake mkono wa kuume ili kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Michael, unampokea Rachel awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Rachel, unampokea Michael awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huu mlioonesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie wote amina.
Mwenzangu Rachel, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu Michael, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Wote tuitikie kwa sauti, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie. Twakuomba utusikie.
Nyumba yao wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ninawaalika nyote tuwapongeze maharusi wetu kwa makofi na vigelegele. Tuwapongeze tena kwa makofi na vigelegele.
Eh, oh, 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 Papa asante, kweli we ni Mungu. Yemi Alade. Ay, Papa asante, kweli we ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Bara ya kazi lazima utakite, uburudike, jiachilie. Ila usisahau, si kwa nguvu zako, sema asante.
Karibuni wakwe zetu, karibuni sana. Karibuni. Na tutaanza kwa kukaribisha maids. Floor manager, naomba mlango uwe wazi. Tunaomba mlango uwe wazi. DJ, wimbo wa maids, naomba uwe tayari. Maids wote zunguka hapo maids.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoamka mpaka muda huu. Mfalme wa amani na Mungu wa milele, tunakukaribisha mahali hapa. Uwepo wako ukapate kuwa pamoja nasi, tukapate kuwa salama kwa kila kitu.
Kwa watu wa Urambo wanamtambua sana kwa sababu aligonga Hodi mara nyingi sana. Babu Gervas, naomba nikutambulishe. Vile vile naomba kuchukua nafasi hii kuwatambulisha baba wakubwa wote pamoja na wake zao, msimame muweze kupunga. Asante sana. Kwa namna ya pekee tena naomba nichukue nafasi hii kumtambulisha mjomba wa bwana harusi pamoja na mke wake. Najua mke wake anahangaika kule nyuma. Mjomba wa bwana harusi na mke wake, karibuni. Vile vile kwa namna ya pekee naomba nichukue nafasi hii vile vile kuwatambua uwepo wa baba wadogo wote, baba wadogo pamoja na wake zenu, naomba mpunge. Kwa namna ya pekee vile vile naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha mama wakubwa na mama wadogo wote pamoja na wenzi wao popote walipo, karibuni. Sijaona wenzi.
Naomba msimame. Vile vile Rachel ana baba zake wakubwa na mama wakubwa, naomba wote msimame. Rachel pia ana wajomba zake na wake zao, naomba msimame. Ningependa pia kuwatambulisha mabibi wa Rachel, naomba msimame. Ningependa kumtambulisha pia mama wa ubatizo wa Rachel, naomba simame. Rachel pia ana wadogo zake au kaka zake, naomba msimame. Rachel ana bibi yake mzaa mama. Mama, naomba usimame. Vile vile bibi mdogo wa Rachel, naomba usimame. Marafiki na majirani ambao mmetusindikiza pia tunaomba msimame.
Sasa alafu mtasogea pembeni, wazazi wenu wa ndoa ndio watakatakata hiyo keki. Nadhani sana mama pale ndio atapata shughuli hiyo. Tafadhali kisu juu, kateni keki yenu. Asante mama, tafadhali tunaomba sauti kazi. DJ lishe mume wake kwa jinsi atakavyoona yeye kwamba inafaa mbele yetu na mbele ya wazazi wake.
Karibu sana. Asante. Najua Michael ameshtuka kidogo. Bwana Michael, ukishaitwa baba ndio shughuli kama hizo sasa zinafanyika nyumbani. Kwa hiyo ukimwona mzee Gervas pale na mama bwana, ujue wamefanya mengi mpaka leo. Naomba upe Michael pale naye amlishe mke wake mpendwa. Kama nilivyosema awali, ni juu yake kumlisha atakavyoona yeye inafaa. Asante Michael. Taomba uwape tena kipande kimoja, washike wote wawili kipande kimoja. Kipande kimoja, chukueni kipande kimoja, shikeni wote wawili. Mama Matron, nitaomba uweke hiyo keki yako hapo. Nitaomba usogee hapo wakulishe hiyo keki. Asante. Nitaomba mfanye hivyo hivyo kwa baba yenu wa ndoa. Asante. Sasa nitaomba Matron, baba yuko wapi? Nitaomba baba mzee Gervas usimame. Matron, naomba mchukue keki hapo. Hiyo. Wanashika kipande kimoja kwa mikono miwili, wanaanza kumlisha. Haya, chagueni mnamtaka nani? Baba, mama? Mama eh? Haya. Mzee amefurahi bwana. Lazima mama aanze. Mlisheni baba. Asante. Tunaomba Michael umwache mke wako hapo, wewe ondoka, mwache mke wako. Hizo ndizo heshima za Kiafrika. Asante sana. Wazee wapokee. Asante. Washike wazee wako mkono. Wazee wekeni keki chini. Mshukuruni mwali wenu. Hapana, tunaomba Michael. Asante. Asante. Tunaomba tusubiri hapo. Michael. Haya, mtamlisha mzazi ambaye nyinyi mnaona aanze yeye. Ladies first, safi sana. Mzee kafurahi, si ndio mzee wangu? Kapiga makofi mwenyewe, safi. Wapi kipande cha pili? Mlisheni baba. Asante. Tunaomba mrudi. Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Asante. Safi. Asante. Asante sana. Moja, mbili, tatu, cheers! Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kumrudishia sifa na utukufu Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nguvu, ametupa afya na maisha tukafika hapa. Cheers ya pili. Karibuni wote kufanya cheers, mnaruhusiwa, ni ruksa kabisa. Mnagongesha na maharusi wetu, mnagongesha na wakwe, unagongesha na jirani yako, mnazungumza mawili matatu. Ishara ya kukata, alafu wazazi wenu wa ndoa watafanya shughuli hiyo. Twende kwa pamoja. Kuanzia leo Mike, unaruhusiwa kuchinja nyumbani kwako. Sisi Wachaga tunajua umuhimu wa nyama.
Tanga miekundu. Safi, inatosha. Asante. Tunaomba msogee, tuachie. Asante. Kama mwanzo, chukueni kimoja wote, mlishe baba pale. Mlisheni baba wa ndoa. Baba wa ndoa kwa pamoja. Tukumbuke kamera. Yes. Asante. Baba, naomba uchukue sahani ile ili aweze. Kumbe nyama. Hebu kula nyama. Sawa. Kumbukumbu ni muhimu sana. Tunaomba patron usogee. Anza na mama. Ladies first. Asante. Twende kwa baba. Wazee siku hizi hatuna nongwa, tuko poa tu. Asante. Turudi pale. Asante. Mjazoea mambo. Ndio hivyo tena, hatuna jinsi. Asante. Asante sana. Asante mama. Asante. Sogeni hapa. Namuomba mama na asante, asante sana.
Mimi ningependa niongezee kati ya hayo ni kwamba kwa upande wetu kama Wakristo ninamtuma pia aende akasome Yoshua bin Sira 3 kuanzia 2 hadi 16 kuongezea yale masomo aliyopata pale kanisani.
Au mambo mawili makubwa ambayo ningependa nikuachie jioni ya leo. Kumbuka daima katika maisha yako kumtii mmeo.
Singeli. Hivi leo mwenye nyumba ni wapi? Ni mwenye nyumba. Tuweke nini? Tuweke twist. DJ, kwa kuwa mimi napenda kutenda haki, naomba nusu singeli, nusu twist na nusu ya kwako wewe. Sawa? Anza. Ila ni ruksa kuja kwa kutunza. Kutunza ruksa. Karibu, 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 karibu hapa. Ruksa, ruksa. Ruksa kuja kucheza. Asante. Naomba mkae harusi. Access tusogee nyuma. Tayari
Habari ya jioni mabibi na mabwana. Kwa niaba ya familia ya wana Access Bank tunapenda kumpongeza au kuwapongeza maharusi wetu Michael na Rachel kwa kuwa familia mpya katika benki yetu. Ikiwa Michael ni mfanyakazi bora na tumekuwa naye tunafahamu juhudi zake, tumeamua kumzawadia kiasi cha fedha taslimu kwa ajili ya maandalizi yake ya mapumziko yake ya honeymoon. Kiasi anakifahamu chamwambia, na hii ni slip ambayo ameshaingiza kwenye akaunti yake. Asante sana.
naiomba hiyo slip. Naomba slip. Unajua hebu kazi ya MC si kuhakikisha jamani, au hairuhusiwi? Eh? Hairuhusiwi. Hatari bwana, umesikia eh? Mkabidhi zawadi yake tafadhali. Mjomba Daniel, tafadhali. Mjomba Daniel. Asante, asante. Asante. Nashukuru sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sisi kama jumuiya ya Wanaliamungo, kwa bahati nzuri siku kama ya leo tuna matukio mawili mengine kama haya yanayotokea kwa Michael. Kwa hiyo kwa wale tunaishi Dar es Salaam tuliamua kujigawa ili tuende kusherehekea na mwenzetu, na kwa utaratibu wetu kama Wanaliamungo, anapotokea mmoja wetu anapata matukio ya furaha kama haya, huwa tunampa mchango wa kiasi kilichopungua 300,000, na kwa sababu tuliona umuhimu wa uhitaji wa pesa ile kwa mwenzetu ili iweze kumsaidia wakati anajiandaa kwa shughuli yake hii, tulideposit moja kwa moja kwenye akaunti ya mwenzetu. Hivyo tunampongeza na tunamtakia maisha bora katika shughuli, katika maisha yake mapya aliyoanza.
Asante. Kaka na dada rudi, mwenyekiti. Naomba urudi hapa mwenyekiti. Mwenyekiti naomba urudi. Kaka na dada naomba mrudi. Msikae, naomba mrudi hapa. Kaeni nyuma ya maharusi kwa ajili ya picha.
Hii style anacheza hii ndio style ya bwana harusi alikuwa anapenda kuitumia akiwa chuo. Na ndio maana kama mligundua alipoingia, aliingia akicheza style hiyo hiyo. Wachaga bwana, tubadiliki, tuko vile vile. Kaa nyuma kwa mpate picha. Sasa mimi sijui nikae huku, sijui nikae huko. Huko.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Wakubwa shikamoni.
Wadogo mambo. Tumekusanya kidogo ambacho tumekipata kwa sisi ambao tumesoma naye chuo. Tamkabidhi, kuna haja ya kutaja ni wapi?
Hapana. Usalama kwanza, hapana. Mpe bahasha yake sepa.
Wasije wakamkaba kule. Nashukuru.
Asante, asante sana, asante. Baada ya hapo sasa kitakachofuata kuna wale ambao wanamtunza wifi. Sasa hii sielewi inakuwaje. Nitaomba wazazi, simameni nyuma tupate picha. Simameni nyuma, maid kuja kuchukua zawadi hizo. Maid mmoja chukua zawadi. Chukueni zawadi hizo, kaeni nyuma. Maid chukua bahasha, maid mmoja chukua bahasha huku. Kuna bahasha kwa matron, chukua bahasha kwa matron hapo. Haya, maharusi naomba mkae. Kamati, naomba mjiandae kamati.
Kwa niaba ya familia ya Mr. and Mrs. Gervas Mosha, tumemzawadia Michael Amini Majaliwa nyumba moja iliyoko Arusha.
Labda nianze kwa kusema kwamba kamati yetu naweza kusema ni kamati ambayo iko very unique katika maana ukiangalia age, kuna watu ambao wameshastaafu, kuna watu hawajaingia hata kazini, na kuna watu ambao wako kazini. Kwa mfano, kuna babu yetu hapa, Babu Gervas au mjomba hapa, wameshastaafu lakini tuko nao.
Safi.
Lakini vile vile kuna vijana wadogo kabisa ambao ndo wanaingia kazini au kina Noel, lakini vile vile kuna watu ambao wanachapa kazi kazini.
Kina nyinyi hapa.
Kwa hiyo hii mjumuiko wake ndio umeleta haya leo unayoona. Niliambiwa na vijana wangu hapa kwamba hatuhitaji kuwa na vikao zaidi ya vitatu. Mwanzoni nilikuwa naogopa sana kwa sababu Majaa anamuelewa kwamba anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo aliponiambia kwamba hatuhitaji kuwa na vikao zaidi ya vitatu, nilikuwa naogopa. Lakini wakaniambia tunaposema vikao vitatu tunaongelea vikao physically, tunakutana wote. Kumbe kuna kitu kinachoitwa e-committee, maana yake electronic committee. Tunakutana kwenye WhatsApp, tunakutana kwenye Instagram, na tulikuwa tunakutana daily kwenye mambo ya e-committee. Ukiamka asubuhi kuna mtu anakuambia kuna kitu fulani tunataka tufanye, watu wote wanapata ile message na watu wote wanajibu. Kwa hiyo mimi nawashukuru hawa vijana wa .com, wamefanya kamati imeenda kazi nzuri sana.
Makofi kwao tafadhali. Sawa.
Hawa wazee ambao wana zaidi ya miaka 55 tulikuwa tunawaburuza kidogo, lakini wote sasa hivi wana WhatsApp, wote sasa hivi wana Instagram, wote sasa hivi wana YouTube.
Mmewa update.
Tumewa update. Kwa hiyo tumekutana vikao vitatu tu na mambo yameenda vizuri.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimejifunza kwa vijana hapa, wamenifundisha vitu vingi sana kwamba sio lazima tukutane uso kwa uso, lakini tunakutana kwenye mambo ya elektroniki.
Safi. Mwenyekiti, samahani. Ila kuna challenge ya baba na mama wametoa nyumba. Usiongee sana, kuna baba na mama wametoa nyumba. Kamati mnatoa nini? Nisamehe bosi wangu, samahani lakini. Baba na mama wametoa nyumba, si ndio? Arusha. Je, kamati ambayo ina wazee, watoto na vijana imetoa nini? Mbona unaongea sana?
Hamna shida kabisa, kwa sababu nimeanza kwanza na kilichotokea hapa, na bado tuna vinywaji vyetu vya kutosha, kuna chakula chetu cha kutosha.
Hiyo hongo hiyo hongo.
Sasa tunaenda kwenye shughuli yenyewe. Majaliwa ni mdogo wangu, na kila ninapomuita kwenye shughuli yoyote, achilia kamati, na utomuita kwenye shughuli yoyote, huwa ni mtu wa kwanza kufika. Kwa hiyo mimi binafsi niliichukulia hii shughuli kama ya kwangu, na sikufichi, toka jana sijalala, napambana na hii shughuli mimi binafsi.
Safi, hongera sana.
Kwa hiyo swala la pili ni kwamba mama na baba wameshampa nyumba. Mimi naomba niwaambie tu, sisi tutafanya furnishing au finishing ya sebule yao kwa 1,200,000.
Sasa mama, nyumba haijamalizika kwani? Full. Nyie baba mtania bwana. Mama anasema full bwana, acha mambo yenu. Nyie vijana bwana. Mama akasema iko full, mnafanya furniture nini? Unajua, unasema mama wanaotoa knockout wanasema nyumba hiyo ni ya kizamani, sio mbaya. Kwa usawa huu 1,200,000 ni hela zaidi ya pesa. Safi. Maharusi, naomba mnyanyuke mumshike mkono mheshimiwa. Asante sana, naomba muondoke sasa. Naomba hiyo muishike hapa, mkae hapa. Yes. Karibuni. Mtaokota baadaye kidogo. Subirini. Wataokota watoto. Wataokota baadaye. Mtaokota baadaye, msijali, mtaokota hizo. Waacheni kwanza malize. Punga mkono, punga mkono.
I don't know what it is, but she drives me crazy. I don't know what she does, but she drives me wild. And only she can let.